Kwa muda sasa tumekuwa tuna program, mimi na wenzangu watu wa Hans pamoja na wataalamu wengine kutoka vyuo vikuu, kupita katika maeneo mbalimbali ya mikoa ya Tanzania kufanya ueleweshaji, uhamasishaji katika makao yetu haya katika mikoa mbalimbali, ili kuona namna gani sasa tunaweza tukahamasisha kwa lengo moja tu, kuona usalama, amani, utulivu unabakia katika maeneo yetu. Sasa kwa kipindi sasa tumekuwa tukitembea na mpaka sasa hivi mkoa wa Tabora na imani utakuwa kama mkoa wa 12, 13. Tushafika mikoa ya Tabora, ya Dodoma, mkoa wa Morogoro, mkoa wa Pwani, mkoa wa Tanga, mikoa mitatu ya Zanzibar iliyokuwa Unguja na mengine. Kwa hivyo tumekuwa tunaendelea kila pahala ili kuona wananchi wanatuelewa nini jeshi la polisi katika kipindi hichi tunakifanya. Sasa msisitizo mkubwa katika ziara hii huwa tunapendelea sana kukutana na watendaji wa serikali hasa hasa katika ngazi za wilaya na ngazi za kata na vijiji. Lakini wakati mwingine huwa tunazungumza vile vile na kamati za ulinzi na usalama za wilaya, kamati za ulinzi na usalama zilizokuweko mikoani. Lakini lengo hasa ni kukutana na watendaji katika ngazi ya kata, watendaji katika ngazi ya wilaya, waheshimiwa madiwani, wakurugenzi waliokuwemo katika halmashauri na nini. Hilo hasa ndio lengo letu. Na lengo ni kuwafahamisha ili wajue umuhimu uliokuwepo katika muda huu wa kuona kwamba kumtumia polisi katika kata zao. Sisi jeshi la polisi tulijipanga kila kata lazima iwe na askari mmoja ambaye anakwenda kule katika kata na anashirikiana na mtendaji wa kata katika suala zima la kuleta utulivu na amani katika maeneo yao. Sisi jeshi la polisi kweli tulijipanga katika kiwango kikubwa kwamba kila kata ni lazima iwe na askari mmoja katika kata ambaye anashirikiana na mtendaji wa kata katika lengo moja tu, kwamba tuweze kuona namna gani tunapata kujua matatizo, changamoto iliyokuwemo katika kata, tunayajadili yale matatizo, lakini hatimaye tunayatafutia ufumbuzi. Sasa bahati nzuri tunaposema changamoto, hatuna maana changamoto zile zinazotuhusu sisi mapolisi moja kwa moja, changamoto za uhalifu. Changamoto zozote zile zilizokuwemo katika jamii, kwa sababu tulichokiona kwamba changamoto yoyote iliyokuwemo katika jamii basi ina mahusiano ya karibu mno na kuongezeka kwa wahalifu. Kwa mfano, katika hizi kata tulichoyaona, kuna changamoto ambazo watoto wanakimbia shule, hawendi. Lakini ikiwa wataendelea kwamba hawendi katika shule, maana yake sasa tunaendelea kuzalisha wahalifu. Kwa maana kama hukwenda shule, matokeo yake utajipelekea na kuwa mhalifu, kwa sababu utataka uishi. Sasa hizo ni moja katika changamoto. Kuna changamoto nyingi, kuna changamoto ya shule, kuna changamoto za mambo ya maji, kuna changamoto ya ardhi, kuna changamoto ya miradi midogo midogo wananchi hawajui. Kuna mambo mengi ambayo wananchi wetu ukweli wanatakiwa waelewe, yafanyike ili mambo yao yakawe sawa. Na hayo yote hayo kwa ujumla wake kama yataachiwa, yatakuwa yanazalisha masuala mazima ya uhalifu. Kwa hivyo sisi kama polisi katika kipindi hichi tumejikita tujipeleke nguvu zetu katika ueleweshwaji katika ngazi hizi za kata, ueleweshaji katika maafisa waliokuwemo wa wilaya, waheshimiwa madiwani na wengine, ili sote kwa pamoja tukiunga nguvu basi tutakuwa na nafasi nzuri ya kutatua changamoto zilizokuwemo kwa wananchi na maendeleo yao yatapatikana. Tunachokiamini hivi sasa sisi mapolisi kwamba mara nyingi tumekuwa kuna mambo tunayajadili, lakini masuala ya ulinzi tumekuwa hatuyapi kipaumbele sana. Matokeo yake sasa yale ambayo tunayodhamiria kuyapeleka, masuala ya kimaendeleo ya kiuchumi, masuala ya kijamii yanakuwa hayafiki mbali. Kwa nini hayafiki mbali? Kwa sababu maendeleo ya kiulinzi yanakuwa haijapewa umuhimu wa kutosha. Kwa hivyo kwa nguvu hizi tunazokwenda, kwa kuwapa hawa elimu watendaji kata, maafisa wengine ngazi ya wilaya, waheshimiwa madiwani, wakurugenzi, tunaamini katika mipango yetu sasa tutakuwa tunafanya vitu vitatu kwa pamoja. Tunaangalia masuala ya kijamii, tunaangalia masuala ya kiuchumi, lakini wakati huo huo tunaangalia masuala ya Kiulinzi ili kuyasapoti haya mawili yaende vizuri. Sasa haya tunayoyafanya ukweli kwetu sisi mwanzo yalikuwa ni tunayafanya kwa hiari yetu polisi, lakini sasa imekuwa ni sehemu ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa maana hiyo sasa hivi tuna vile vile sisi kama polisi, kama sehemu ya walinzi, kama sehemu ya taasisi ya serikali tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ukiangalia ilani ya Chama cha Mapinduzi sura ya 10 ukurasa wa 155 kifungu cha 104 kifungu kidogo C kinatutaka tupeleke askari mmoja katika kila kata ashirikiane na mtendaji wa kata ili baadaye tuhakikishe haya tunayoyazungumza masuala ya ulinzi na usalama yanakwenda vizuri. Sasa kama mlivyosema, ni kweli kwamba mkoa wa Tabora, hasa hii wilaya ya Tabora, masuala ya ulinzi na usalama bado hayajawa vizuri. Kuna wimbi kubwa la vijana wadogo miaka 8 mpaka 14 wanajishirikisha katika uhalifu, na uhalifu wenyewe sio mdogo. Wana pengine tumeambiwa wanachukua mapanga, wanawapiga watu, wanawapora simu wanawake, wanavunja nyumba na mambo mengine. Sasa kama tulivyosema pale mwanzo, kitu kikubwa sasa tunachokiangalia na ndio tunachotaka tupate ushirikiano wengine, tunaangalia kwa nini watoto wadogo kama hawa hawaendi shule. Pengine kutokwenda shule kama nilivyosema ndo challenge, ndo tatizo lililo kuwepo, kwamba hawaendi shule halafu matokeo yake wanajishughulisha na masuala ya uhalifu. Kwa hivyo tukaenda kwenye kata sasa, tutaweza kushirikiana na watendaji wa kata kujua katika kata hii kuna tatizo gani la kijamii, kama nilivyosema, pengine tatizo kwamba shule haipo, watu hawaendi shule. Kama hawaendi shule, sasa tuingize mkazo kulitatua suala la shule kwa kushirikiana na wale wenzetu waliokuwepo katika kata, ili kuwaepusha sasa watu kama hawa wasijiingize sasa katika masuala ya kiuhalifu kama inavyotokea. Lakini sambamba na hilo, kwamba lengo hasa la kuwapa taaluma watendaji wa kata ili waweze kuona zile fursa zilizokuwemo katika kata. Imani yetu sisi katika kata kuna fursa nyingi zilizokuwepo ambazo zikitumika vizuri, basi suala zima la kuondokana na hizi changamoto tulizokuwepo zitakuwepo. Na ndio maana sasa tunajikita sana kuwapa taaluma, uhamasishaji watendaji wa kata na wakurugenzi waliokuwepo ili tuweze kufanikiwa na hilo. Sasa kuna shauri hapa limezungumzwa kwamba kuna mauaji mengi ya imani za kishirikina, imani za kimapenzi na vingine. Kwanza inawezekana, lakini kwa kiwango kikubwa, kwa mujibu wa tathmini tuliyoifanya, inawezekana tunaangalia tu kuna mambo ya kiimani za kimapenzi na nini, lakini kwa undani unaweza ukakuta kwamba ni suala la kiuchumi. Wanawake wanauliwa pengine kwa kugombania mali. Kwa nje huku utaona kwamba kamuua mkewe kwa sababu ya nini? Ya kimapenzi. Lakini unaweza kuona kwamba pengine ndani yake wanagombania ng'ombe, wanagombania sehemu ya ardhi na vitu vinginevyo. Lakini kwa ujumla wake tunahisi elimu ikipelekwa itaweza kusaidia, pamoja na vitu vingine ambavyo kama miradi midogo midogo kwa support wanawake na nini inaweza kusaidia. Lakini hayo yote sasa hayawezekani ikiwa wale watendaji wetu wa kata, watu wa halmashauri hawatakuwa wanayaelewa haya tunayoyataka kuyafanya kwa vizuri. Kwa hivyo tunayasukuma haya ili kwa ujumla wake hayo matatizo mengi, changamoto nyingi ziweze kuondoka katika kila sehemu.
Kamishna.